Chukua jiwe lako, bado ni mamlaka yako. Yule Goliath, adui yangu, nakamata lile jiwe naliviringisha, ninaliviringisha, namfuata yule adui, namsogelea yule adui, nampiga na jiwe, nampiga na ile jiwe. Na kuna mamlaka kubwa sana. Naona kuna nguvu kubwa sana hapa, iko nguvu kubwa mahali hapa. Kuna malaika wa Bwana anaanza kufuata maadui, anaanza kufuata ufalme wa kuzimu, anaanza kuharibu ufalme wa giza. Hebu sema tena kwa jina la Yesu, ninabeba jiwe kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kila ufalme wa giza ulioshikilia malango yangu, ulioshikilia kazi yangu, naliviringisha jiwe, naliviringisha jiwe, nampiga adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui teketea. Mama hivyo hivyo, na kwa nguvu hii hizo madhabahu zinaharibika. Walikamata malango yako yanaachia. Hilo jiwe linasagasaga kabisa, linaharibu kabisa kile utawala wa kuzimu ulioshikilia familia, ulioshikilia malango, ulioshikilia kazi. Nao walisema mtu huyu haiwezekani, walisema haiwezekani. Hizo madhabahu za giza zinaharibika. Hiyo miungu iliyokukamata, hivyo vitu walivyosema huyu ni mrithi, vinaharibika. So jiwe la Bwana linapopita, ufalme wa giza unaharibika. Ufalme wa giza unaharibika. Ufalme wa giza unaharibika. Hilo jiwe linaharibika, linaharibu kila mipango ya kuzimu. Hilo jiwe linaharibu kila ufalme wa kuzimu kwa damu ya Yesu. Nagusa malango yako. Hebu sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nagusa malango yangu.
Nagusa malango yangu.
Kuanzia saa hii.
Kuanzia saa hii.
Ufalme wa giza.
Ufalme wa giza.
Mungu umeshikilia malango yangu. Unaharibika. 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 Ewe ufalme wa giza, achia malango yangu. Achia kazi yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba ukae.